Mradi. Eleza maana ya kama ukitenda vyema hutapata kibali. Maana ya hilo neno, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Eleza maana ya hilo neno Mungu anamwambia Kaini.
Kuna mtu ana majibu pale pale tu ambako kuna mtu ana kidole? Hakuna? Hii ni moto kabisa. Mama pale, mama anasema ndio. Tunataka mjibu yako iko sawa, lakini tunataka kuelezea maana yake sasa inamaanisha nini. Wala Mungu alitaka kumwambia Kaini akumbuke kuhusu nini? Kwa sababu wakati walikuwa wao wawili walikuwa na mama zao, wazazi wao ambao walikuwa wanawaelezea habari za Mungu na habari za utoaji sadaka na habari za kumfuata Mungu, za kumtumikia Mungu, za kumpendeza Mungu. Mama yao, wazazi wao walikuwa wanawaambia mara kwa mara, na wakati walikuwa wanawaambia, ndio maana mmoja alitenda vizuri na mwingine akashindwa kutenda vizuri. Kwa maana hiyo, yule aliye ambaye alitenda vizuri Mungu akazipokea sadaka zake, na yule ambaye alitenda vibaya Mungu akuzipokea sadaka zake. Hii ilimaanisha huyu Kaini alikosa nini ili mpaka atende vibaya? Tukikumbuka sisi sote kama tuko shuleni tunafundishwa na mwalimu, lakini mtihani unakuja unakosa. Maana yake kukosa kwako kunatokana na nini? Kunatokana na ulielewa jinsi mwalimu alifundisha ama ukuelewa? Maana yake haukuelewa jinsi mwalimu alifundisha, ndio maana ulikosa. Iko vile. Na kwa kuenda haraka ni kwamba huyu Kaini hakuweza kuelewa kufuata mafundisho na kuzingatia mafundisho ya wazazi kwa habari ya kumtii na kumtumikia Mungu na haswa kwa njia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hiyo ndio maana hakuweza kutenda vyema. Ile siku tulieleza kwamba neno vyema maana yake mtu ambaye amefuzu kwa kitu ambacho alifundishwa na yuko kwenye mtihani akafuzu, kama vile kisi tuko hapa na aka mtihani, kwa yule ambaye ameelewa anaweka tiki tiki tiki, vyote vinakuwa vyema. Mwalimu akifanya maalama anamuonyesha fulani amepata, maana yake ameelewa kulingana na mwalimu gisi alifundisha. Na hiyo ndio kanuni ambayo Mungu alitaka kumkumbusha tu Kaini kwamba wewe wazazi walikufundisha habari za kutoa sadaka. Kwa sababu wazazi ukifuata, ukienda kwenye historia ni kwamba wazazi baada ya kukosana na Mungu na baada ya kuwa na watoto wao walianza kuwaelezea historia jinsi walivyokosana na Mungu. Kaini na Habili walijua, wakaanza kuwaeleza habari ya jinsi walivyokosana na Mungu na jinsi Mungu alivyokuja akawachinjia mnyama akawavika ile ngozi ya mnyama, na jinsi Mungu alivyowafundisha habari za utii kwake, na jinsi wao walivyofikia kukosana na Mungu, kwamba watoto nao wao nao pia wasiendekezwe wala wasiende kwa njia ile ambao wazazi walifanya, ili kwamba nao pia wasije wakakosana na Mungu. Sasa kwa njia hiyo Kaini yeye hakuzingatia. Ndio maana wakati Mungu anamjia anamwambia, kama ungetenda vema Kaini usingepata kibali. Mwenzako yeye Habili ametenda vema. Alikuwa mtiifu na mnyenyekevu kwa mafundisho kutoka kwa wazazi. Na ndio maana ukikuta kwenye ile historia ya mwanzo yeye anasema kwamba yeye Kaini Habili alikuwa akimtolea Mungu vinono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walijua kabisa historia jinsi wazazi walikosa mpaka Mungu akawachinjia mnyama, vingine vyote, na hatua ambazo Mungu aliwaambia wao wanafanya sasa wamjengee madhabahu ili kujaribu kurudisha ule uhusiano kwa njia ya ule mnyama ambaye Mungu alimchinja, ili kuendelea kurudisha ule uhusiano kati yao na Mungu, wasipotee milele kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kueleza hiyo hapo, ina maana kwamba Mungu alitaka kumwambia Kaini kama angetenda kulingana na alivyofundishwa. Hiyo ndiyo maelezo yake tu. Inamaanisha kwamba kama angetenda kulingana na alivyofundishwa. Najua tunapata jibu eh? Kuna maelezo mengine? Kama kuna kuko ingine swali hapo? Basi twende ya tatu, mwinjilisti.
Tunashuka na swali la tatu.
Chanzo cha utoaji sadaka ni Mungu mwenyewe. Neno hili linathibitishwa na andiko la Mathayo 3:16, Luka 3:16, Yohana 3:16.
Mama hapa Rehema. Rehema anasema ni Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Ni kweli? Ni kweli eh?
Ndiyo.
Tusome basi tuangalie kama ni hiyo Yohana iko hapa, alafu tuone kama tutampigia mama Rehema mikono. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, Rehema alipata. Tunaweza kumpigia mikono. Haleluya, haleluya. Basi twende na ya nne.
Ya nne, moja kati ya sadaka tatu muhimu kwa kanisa haiko sahihi. Sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya malimbuko, sadaka ya sehemu ya kumi au zaka. Moja kwa hizo haiko sahihi kwa leo.
Kuna mtu ana ndio mama Bito. Sadaka ya kuteketezwa ni kweli? Tunaamini kabisa. Tukileta mbuzi yetu hapa tukafanya tukatoa hapa kwa madhabahu tukamteketeza, akamwagwa damu akateketezwa kwa sababu tuombewe misamaha, haitakuwa tu mzuri. Mbona kuasili kule wanavifanyaka basi vitu? Mnaitika kabisa ni kweli? Mimi siona kama ni kweli. Papa Fimas, unakubaliana na mama Bito? Fimas iko na majibu tofauti. Karibu baba.
Ya hii jibu
Ha?
ni kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba katika Agano Jipya hiyo ya kuteketezwa imeshatoka. Kwa hiyo zenye ziko sahihi ni hizi mbili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ambaye anaweza kueleza kwa nini ile ilitoka? Sawa, papa vya ombe kwa haraka haraka. Alikuwa pamoja na sie kabisa kwa kutufuata mzuri. Amen.
Na nimeshukuru sana kupata na fursa kama hii. Agano la Kale ilikuwa tukienda kuongea na Mungu kama baba Mada pale ndio ataleta matatizo yako yote kwa Mungu. Lakini Yesu alipokuwa kwenye Agano Jipya akavunja pazia la hekalu lilipovunjika tu, kila agano la kale likakuwa nini? Lilifunguka. Kwenda kwa Mungu ni wewe peke yako na miguu yako unakwenda kumwambia Mungu wako matatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Papa vya ombe alieleza mzuri sana kabisa. Mzuri sana, anamkaza sana mama Bito kwa ile majibu yake, anaikaza na ile ambayo papa Fimas alisema. Sawa, asante sana. Ile jibu ya mama Bito ni kweli. Kwa kueleza tu kidogo ni kwamba ile sadaka ya kuteketezwa ilithibitishwa na Yesu, ikakamilishwa na Yesu, ambako Israeli hapo zamani ili kwamba watu wanatenda zambi walimpeleka mnyama ili kwamba waondolewe zambi. Sasa Yesu alipokuja na kuangikwa msalabani, ile damu yake ilimwagika ikachukua nafasi ya ile mbuzi ya mabahali na ya mafahali na vingine, alafu damu ya Yesu peke yake ikawa imetosheleza kwa kumsafisha mtu zambi. Kwa hiyo ile sadaka ya kuteketezwa ambayo iliyoko kwenye madhabahu haiko tena na nafasi wa wakati wetu sisi, isipokuwa damu ya Yesu ndiye imechukua na nafasi ya ile damu ya nyama. Kwa hiyo unapotenda tu zambi wewe hauna haja ya kupeleka sadaka ya mnyama ili kwamba achinjiwe, aondolewe, amwagiwe damu ili uondolewe dhambi, isipokuwa tu ni kusogea karibu chini ya msalaba, umwambie Yesu dhambi zako na akumwagie damu yake ili kwamba ikuondolee dhambi, na moja kwa moja utakuwa safi. Na ile ndiyo sadaka ambayo anaitaka kwenye Warumi sura ya 12 inayosema kwamba itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu na yenye kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo moja haiko sawa. Kwa hiyo mama Bito anapata, tunaweza kumpigia mikono. Sawa.
Asante, tunaendelea na pia tunakumbuka tu kwamba tuliompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kujazwa yule Roho Mtakatifu, huwa tena huku hatutendi dhambi.
Just in case tunaendelea kutengeneza, kuoshana, kusafishana kwa yale makwazo madogo madogo, lakini kwa habari ya dhambi tumeokolewa, tumejazwa na Roho, kwa hiyo hatuzami sana katika dhambi. Swali la sita ndo hapo tuko. Tano, tunaonyesha nini tunapomtolea Mungu sadaka? Tunapomtolea Mungu sadaka, je, tunaonyesha kukomaa kiroho na kujishotea baraka kwa Mungu? Je, tunaonyesha kumpenda na kumtii Mungu au tunaonyesha vyote viwili kwa pamoja?
Mama Hussein yuko tayari.
Kumpenda na kumtii Mungu.
Kumpenda na kumtii Mungu.
Hiyo ni jibu eh? Hiyo ni jibu eh?
Ndiyo ni jibu.
Ndiyo. Kuna ingine jibu iko hapo. Ndiyo, wanasema kuna ingine jibu sawa. Mama Rehema Eliza. Ba Eliza nao biko ba mingi humu, mtusamee. Sawa Mama Eliza.
Jibu ni zote A na B ziko sahihi.
Na hawa watoto ya masomo. Yuko hatari kabisa. Majibu yenyewe iko yenyewe ya nguvu nguvu ndio yenyewe hao wanapataka. Anasema sasa zote mbili ziko sawa. Maana yake ile yenyewe mama alisema kwanza iko sawa na ingine iko sawa tena ingine iko sawa. Kumbe yenyewe mama naye alisema iko sawa na kuongeza na ile ingine tena iko sawa. Maana yake na ile ya A na B na C zote ziko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mama alipata na mama Eliza naye alipata, tunaweza kuwapigia mikono. Sawa kabisa. Ehe.
Sita, je, tunaweza kutoa sadaka zetu kila mahali kila mahali tupaonapo?
Hiyo ni swali kabisa. Ndio au hapana? Ni ndio tu, kaneno kadogo tu. Hakuna hata kidole. Mama usemi tena. Mama leo anajitahidi kabisa, leo alikuwa up to date kabisa. Karibu sana mama. Ndiyo, mama anasema ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama anasema ndiyo, si tutoe sadaka hapa. Sasa akisema hapana, maana yake tuache kutoa sadaka hata huko kanisa. Haiko kila fasi eh? Lakini hapa kwetu tunaweza toa eh? Hata kwingine tunaendaenda tu tunatoa, si iko sawa vile na hapa kwetu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Papa mama hapa pia maisha. Jibu ni hapana eh? Unaweza kuelezea kwa nini ni hapana?
Kwa sababu sio kila mahali wanaofanya sherehe kama hiyo kuingia kanisani.
Anasema kwamba kwa sababu si kila mahali ambako wanaifanya sherehe kuingia kanisani kama hapo kwetu. Nasema sawa eh? Sawa. Kuko mwingine atatoa sababu. Papa bya ombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoa kafara ni sadaka. Mwalimu, ungetuambia hapo sadaka ipi ambayo unakwenda kuongelea? Kwa sababu kwamba nikisema kwamba twende kwa marehemu pana msiba, kanisa tuweza sema pale tu tumsaidie marehemu. Je, ile ni sadaka, ni msaada? Ndio maana jibu kwangu mimi, ukisema ndio, naweza sema kwamba nikienda kwa wafumu atasema kwamba toa sadaka, ule mtu afariki, ataita jina sadaka, nitaitoa sadaka. Sasa kiupande wangu nasema ni hapana, kwa sababu hata wafumu nao wanasema bado ni sadaka tu.
Sawa kabisa. Manake yeye kwanza alianza kwanza na kukubali, ndio ile Wafaransa wanaitaka kwanza thèse, thèse yake akasema argument yake yenyewe kwa positif na argument yenyewe kwa négatif. Haiko vile thèse yake akasema thèse na antithèse vyote akaviongeza mule. Kwa hiyo akakuya kuconclure kwamba haiko sawa, manake ile hapana. Mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Jibu ya hapa ni hapana.
Ndiyo.
Nataka nitoe nani kidogo.
Ya kawaida tunaweza tukatoa sehemu yoyote ambapo tunaenda kuabudu. Mfano tukienda Nazareth tunaitwa kwenye mkutano, sadaka tutatoa. Lakini kitu ambacho hatuwezi tukatoa kule ku Nazareth ni kitu kinaitwa zaka. Ndio kitu ambacho hatuwezi tukatoa. Lakini sadaka zozote zile tunaweza tukatoa. Lakini kama tunaenda kumwabudu Mungu, sio kwenda kuwafumu kama kaka Byambo alivyosema, hapana. Tunapokwenda katika nyumba ya Mungu sherti twende na sadaka, lakini zaka ndio hatuwezi kwenda kutoa nyingine sehemu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtatufungulia kwanza kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari ukiwa wa kwanza pale pale. Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza. Hesabu, majibu yote yako sawa, majibu yote yako sawa. Tunasema ndiyo kama mahali pale panatimiza vigezo vya kutoa sadaka, lakini ni hapana kama hapakutimiza vigezo. Lakini sasa kwa sababu ni mahali ambako wewe hupajui, jibu ni hapana, si kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila mahali. Siku ile ambayo tulifundisha tulisema kwamba Mungu aliwakataza Israeli wasiitoe sadaka yao kila mahali wapaonapo. Kwa sababu gani? Kwamba miungu walikuwa wengi zaidi ya mamia wa miungu, na kila taifa, hata Israeli wenyewe wakati walitoka Misri, walikuwa wana tabia ya kuabudu miungu sana, kwa sababu walichangamana na jamii ya Wamisri. Na ndio maana wakati wote tu Musa akisinzia kidogo walishabadilika wanakuwa kwa miungu, kwa sababu waliamini sana zaidi ya Mungu wa mbinguni. Sasa kwa sababu hiyo Mungu akawakataza kwamba ili kwamba waendelee kuniona kwamba mimi Mungu ndio nimesimama mbele yao siku zote, natakiwa watu wasitoe sadaka pengine. Kwa maana gani? Kwamba kuepusha na roho ambaye alisimama kwa wale miungu, kwa sababu kila miungu ambao alisimama kwa wakati ule alikuwa anabeba roho fulani ndani yake, aidha roho ya uzinzi, roho ya uchawi, roho ya kiburi, roho ya wizi, roho ya uwaji, roho za kila aina yoyote ile miungu wanakuaga nayo. Ndio maana tukasema hata wale wafumu, ukisoma tu pale kule mwisho mwisho anasema ambako kuna ile mama Bite uko nayo pale kwa ile chapitre ya karibia ya 8 ile au ya 10 nafikiri, anasema usitoe sadaka yako mahali popote upaonapo, ikiwa na maana kwamba Israeli kwenye ile Hesabu ya 25 walipofika pale Shitimu waliungana, walikaribishwa na wenyeji wa pale Shitimu wakati wanaenda Misri, wanaenda Kanani. Wenyeji wa pale kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu, Mungu ambaye alikuwa na asili ya kuambukiza uasherati, alikuwa na roho wa kubeba ya roho wa uasherati. Tuko sawa? Ule roho pale, ule Mungu wa pale Shitimu alikuwa na roho ya uasherati ndani yake, ambaye kila mtu ambaye alienda pale kumwabudu na kumtolea sadaka ilibidi aambukizwe na roho wa uasherati. Sasa Israeli walipokwenda pale na wao kualikwa, wakaanza walialikwa kama tunavyoalikwa sisi sote hapa kanisani, mje mtutembelee, mje mtuone, mje mtuone, tushiriki pamoja. Wakaenda tu kama waalikwa, wakaenda kushiriki nao pia wakaambiwa mnaweza kuleta hata na masadaka iko sawa. Wakabeba na masadaka. Ile kwenda kutoa zile sadaka zao pale mbele ya ile madhabahu ya ule Mungu, moja kwa moja wakaambukizwa nani? Roho wa uasherati wa ule Mungu wa wale watu wa Shitimu. Moja kwa moja wale Waisraeli waliotoa sadaka pale nao pia wakaanza kuungana kufanya uasherati na wale watu wa Shitimu na kuanza kuoana nao na kuzaana nao kiolela, tofauti na mpango wa Mungu. Waliambukizwa roho wa uasherati kwa sababu walishiriki kutoa sadaka kwa ule Mungu ambaye ndani ya ule Mungu mlisimama roho wa uasherati. Bwana atusaidie sana. Ndio maana hatutakiwi kuitoa sadaka yetu kwa sababu tu tumealikwa tumeenda.
Amen.
Ya kwanza inabidi tumuombe kwanza Mungu mbele ya kwenda, kwamba kule ambako Mungu tunaenda, wewe Mungu wa mbinguni ndio umesimama pale. Kama hatukuomba Mungu tujifunze hali ya ule mtu ambaye ametualika, kwamba huyu mtu ambaye ametualika, matendo yake, tabia zake zinalingana, zinatokana na Mungu wa mbinguni. Kwa sababu ile ni alama ya kwanza ya kuthibitisha kwamba ule mtu kama hatokani na Mungu, ina maana na madhabahu yake nayo pia inafanana na matendo yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa na ukienda kushiriki sadaka zako kuzitoa pale, si ajabu utapeleka roho ya ile madhabahu ambayo imesimama pale.
Amen.
Kesho kutwa baada ya kushiriki mara mbili mara tatu, hakukuwa mwasherati unakuwa mwasherati. Hakukuwa mzinzi unakuwa mzinzi. Hakukuwa mchawi unakuwa mchawi. Ama unaanza kuonekana kuwa mchawi na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana inakuwa ni angalisho, Mungu alikataza. Tulishasoma Hesabu 25. Nafikiri ni hii ambayo nimeeleza hapa ili tusiende mbali. Nasema hivi, unapotualikwa mahali, ikala kwa magoti, muulize Mungu. Muulize Mungu, hapa ninapokwenda pako sawa? Wewe Mungu uko pale? Akikwambia nenda, Mungu yuko pale. Ukitoa sadaka zako zitaambatana na baraka za ile mahali. Lakini kama unaenda kichwa kichwa, unatoa sadaka yako, itakuja na laana ya pale. Ulikuwa na mtu sawa kanisani, hana mwimbaji mzuri, mwinjilisti mzuri, mchungaji mzuri, baada ya masiku naye pia anaanza kuambukizwa na ule roho wa ile madhabahu ambayo alienda kushiriki kutoa sadaka. Alikuwa yuko haki mlevi, anakuwa mlevi. Mjaona watu wengi wa Mungu wanakuwa hivyo. Mtumishi mzuri, lakini baada ya masiku anakuwa mlevi. Anaachana na vya Mungu, anakuwa mvuta bangi, anakuwa mchawi, mfumo mkubwa. Inawezekana mahali ambako alikuwa anaabudu wala ambako alikuwa anaendaenda bila kumuuliza Mungu, aliambukizwa roho wa pale. Ndio maana tunasema kwamba sadaka unapoitoa inaungamanisha roho ya mtu na ile madhabahu iliyoko pale, wala na ule Mungu anayesimama kwa ile madhabahu. Inasema hivi 25 Hesabu. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli, kwa sababu ile sadaka iliwaungamanisha na ule Mungu wa Baali Peori aliyekuwa pale Shitimu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hii ndio maana mtu wa Mungu anatakiwa kuwa makini. Makini kabisa. Ukijiaminia tu kwamba uko sawa na Mungu wako, hapana kwenda kwenda tu kiovyo ovyo, ili kwamba usije ukaanguka katika dhambi ya kuambukizwa kutoka kwenye madhabahu ya watu wengine. Utaenda mara mbili mara tatu ukaacha kutoa sadaka, siku watakuona huyu mgeni tulikuwa tunamwalika hapa hana hata sadaka ya kutuachia, kwa sababu na wewe pia unatakiwa upokee kwa baraka ya ile mahali ambako umeenda. Uje na sehemu ya baraka, na kwa kutoa sadaka ndio unabarikiwa kutoka kwa ile madhabahu ya pale. Kama pale palikuwa na roho ya unabii, unapokea roho ya unabii kutoka kwa ile madhabahu ya pale, kwa sababu sadaka yako imeungamanishwa na ile roho ya pale yenyewe inasimama kwenye madhabahu. Kama ni ya unabii, na wewe unapokea roho ya unabii. Kama ilikuwa ya ushupavu, ya ujasiri, na wewe unapokea roho wa pale. Sasa Waisraeli walipokwenda pale, baadaye walimkasirisha Mungu, mpaka ukisoma ile andiko yote utakuta gisi Mungu alivyowaua watu kishenzi kabisa, mpaka unaweza kumhesabu Mungu sengine ni mgaidi mkubwa sana miongoni mwa wagaidi, ambao aliwaambia Musa kwamba waambie wakuu wote wa familia kwamba waende pale wawakusanye watu wote ambao walienda kushiriki kwa zile ibada za kutoa sadaka kwa wale Mungu Baali Peori, na kuwaingiza katika hekalu na kuanza kuwachoma mikuki ya matumbo, na watu 22,000 ndio walifariki siku ile. Kitu cha ajabu sana ambacho watu walifanya na kuangamia isiyo ya kawaida, kwa sababu tu walienda kutoa sadaka, walishiriki kutoa sadaka kwa madhabahu ya miungu wengine baada tu ya kualikwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana tukasema sio sawa unapokwenda, angalia kwanza, uwe makini. Ndio tukasema kwamba ile siku kwamba Biblia inaposema ujiazari, maana yake kuna tahadhari. Inaposema ujiazari, usitoe sadaka yako mahali popote upaonapo. Sio tu kuona natoa, lakini kwanza ikala chini uangalie matendo ya wale watu wanaohudumu pale, kweli wanatenda kulingana na mapenzi ya Mungu, kulingana na neno la Mungu linavyosema, kutokana na agano la kale, utaratibu wa agano jipya wa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende nyingine tumalize, kwa sababu tupokee maswali, kwa sababu hatuko kwenye maelezo ya somo, ila tunasema tukifupi kwa sababu ya kutoa mwangaza kwamba haitakiwi kutoa kila mahali. Ukipaaminia pale unaweza kutoa na Mungu akikuthibitishia, toa sadaka yako, wala angalau tu ushiriki, usitoe sadaka. Lakini ikitokea huduma pale wakakuchukua kwa sababu ya kutoa sadaka, wakasema huyu mtu tumuombee, hautakwepa kwamba wasiniombee, kwa sababu kuombea nao pia watakuwekea mikono. Yule ambaye amekuwekea mikono kama ana pepo wa nini, wa uchawi, utaambukizwa pepo wa uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yote inawezekana.
Wanaweza kuona kwamba huyu mtu hakutoa sadaka hapa, alikataa kushirikishwa, kuungamanishwa na roho wetu aliyeko hapa. Tutafanya sasa utaratibu wa unabii wa uongo hapa ili kwamba tufanye mpango wa kumwekea mikono kwamba Mungu anasema tumwekee mikono, kumbe sio Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Twende na swali lingine.
Swali la saba tunakwenda na Mezali 15 mstari wa 8. Sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Katika mfululizo wa mafundisho yetu tulisema kuhusu utakatifu, ikawa na maana ya, katika mafundisho neno utakatifu ikawa na maana ya chanzo cha sadaka, shurti kwa kutoa sadaka au utangulizi.
Mjibu. Tunahitajika jibu kama tulielewa, hatukuelewa sawa. Rudia tena haraka haraka kwa sababu muda unaenda.
Mezali sura 15 mstari wa 8, neno linasema sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Katika mfululizo wa mafundisho yetu tulisema kuhusu utakatifu. Hiyo neno utakatifu katika mafundisho ikawa na maana ya chanzo cha sadaka. Neno utakatifu katika mafundisho ikawa na maana ya shurti kwa kutoa sadaka. Neno utakatifu katika mafundisho ikawa na maana ya utangulizi. Sasa hizo tatu ni ipi ya kweli? Maana ya neno utakatifu kulingana na mafundisho. Je, ni chanzo cha sadaka? Utakatifu ndo chanzo cha sadaka?
Au ni shurti,
Utakatifu ndo shurti kwa kutoa sadaka? Lazima mtu wote kwa kutoa sadaka mpaka uwe mtakatifu,
au ni utangulizi?
au ni utangulizi?
Sawa. Huko mtu hakuna jibu. Papa Hussein, ulikuwa unataka kujitahidi, unaenda? Unasahau? Sawa sawa. Jibu tu ni moja pale, au useme A au B au C basi. Anasema kwamba ni nini kule aseme A ni inasema?
Chanzo cha sadaka.
Papa Hussein anasema ni chanzo cha sadaka. Ni kweli? Mama Nyota utampinga? Hapana. Mama Esther. Mtawa huu, mtawa wetu huyu yuko moto moto kabisa. Ni shurti. Shurti iko kwenye A, B au C. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema ni shurti kwa kutoa sadaka. Huko mtu atampinga? Inaonekana kuwa ni majibu. Ulikuwa na maelezo, anasema B ndio majibu. Sawa sawa Papa yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na mimi nasema ni shukrani, kwa sababu ukifuata maandiko matakatifu anasema kwamba usiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Andiko iko wazi.
Ndio.
Haijafafanua ladha, andiko haijasema ladha uwe ndio utaingia mikono wazi. Lakini imesema kwamba usiingie nyumbani mwa Bwana mikono ambayo iko wazi. Na mikono ambayo iko wazi ndio kusema kwamba ndio sadaka.
Iko wazi, iko mitupu. Manake mkono mtupu haulambwi. Bwana Yesu asifiwe.
Ya, sasa
Na Mungu hatalamba mkono yako tu ya yenyewe mtupu na kuya tu hapa sasa vile unakia kublage na Mungu. Haiko vile papa.
ndio
Kuko wengine ya kueleza nilikuwa na waza sasa vile ulishasema neno muhimu pale.
ya swali ni kwamba nyinyi ndio wachungaji wetu mnakwenda kutufundisha. Je, mlituficha kwa hiki kitu? Ndio maana kanisani sasa hivi tunaingia mikono wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Papa yangu alisema habari za mikono mitupu kwamba usiingie mikono mitupu ndani ya Mungu kwa sababu ndio Biblia inasema, nafikiri ni kitabu cha Mhubiri. Sasa sijui kama ni sura ya 5 nafikiri, sijui kama nimekosea, tutaangalia vizuri, sijui, lakini sina uhakika. Sasa anasema ile kwa kuungana na mama yetu Esther hapa. Lakini kule kusema kuingia mikono mitupu na utakatifu ni mambo mawili yenye kuwa tofauti.
Ile kuingia mikono mitupu ni kufanya hatua ya kutoa kwamba kukumbuka upendo wa Mungu ili kwamba umtolee sadaka, lakini pia ile mikono mitupu kishaijaza sadaka, kuna hatua inayofuata sasa ya utaitoaje ile sadaka yako. Je, ukiwa mtakatifu wala ukiwa mchafu? Ndio ile ambayo ni maswali yetu kwamba haitakiwi uwe mchafu, natakiwa uwe mtakatifu kulingana na ile Mithali sura ya 15 na mstari wa 8 kwamba sadaka ya mwenye dhambi ni machukizo mbele za Mungu. Tukasema kwamba tunapozitoa sadaka zetu na tukijua kwamba matendo yetu ni mabaya, haiko sawa na Mungu. Kweli tutajitahidi kutoa sadaka zetu, lakini kile kitu ambacho sadaka ingetufanyia mbele ya Mungu ili kutujibia, kutufanyizia kwa Mungu kwamba angeweza kujibiwa maswali ya majibu ya maombi yetu, au tutendewe kitu chochote kile ambacho Mungu akitaka atutendee kwa matendo mema ya sisi kufanya kwa njia ya sadaka, utakuta haviwezekani kwa sababu tunaitoa sadaka yetu tukiwa wachafu wenye dhambi. Tunapoitoa haifiki mbele ya Mungu, inakuwa kama tunamchukiza. Ndio maana katika maisha ya Ukristo inatakiwa wakati watu wa Kristo wanatakiwa wawe wasafi wakati wowote. Wakati ulio muhimu na usio muhimu, Mkristo anatakiwa kuwa msafi, kwa sababu unapoitoa ile sadaka yako pia ifike kwa Mungu ili kwamba ikunenee mema siku moja kwa ajili ya tukio lolote ambalo linaweza kutokea. Kuna watu wengine wanaweza kuponywa ajali tu ya yeye ambaye angekufa kwa sababu ya Mungu kumbuka sadaka yake. Ukiangalia pale chini kwenye karibia mwisho wa somo letu tulisema historia za watu ambao walitendewa mema kwa njia tu ya sadaka. Tukaona wakina Dorkasi, tukaona wakina Kornelio, tukaona wakina Hezekia, wako wengi. Yule mama mjane ambaye alitendewa na Elisha, yule mama wa Sarepta ambaye ametendewa na Elia. Wako wengi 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 ambao hatuwezi kusema wakina Ibrahimu na wengine ambao Mungu alikuwa akikumbuka tu matendo yao ya sadaka anatoa. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yakobo sura yake ya pili utakuta anasema habari za sadaka pale kwamba analinganisha watu wawili ambao mmoja anajitapa kuwa na imani, mwingine anajitapa kuwa na matendo. Sasa huyu mtu anasema mimi tu kwa sababu ya kumwamini Mungu basi niko sawa. Mwingine anasema kwa sababu ya matendo iko sawa. Sawa, watu wawili, mwenye kutenda vyema ni nani miongoni mwa watu? Anasema kwamba yule ambaye alikuwa na imani na matendo ndiye aliye muhimu zaidi ya mtu mwenye kuwa na imani tu lakini hana matendo. Akimaanisha kwamba kwa njia ya kutoa sadaka, kwa njia ya kutoa vile ulivyo navyo kwa sababu ya kuwasaidia watu wengine, inakufanya kwamba mbele ya Mungu pamoja na imani yako kinakuinua, inakufanya ujulikane na Mungu. Na ndio maana Ibrahimu alipewa ahadi baada tu ya yeye kumtoa Isaka mwanaye, akaonekana mbele ya Mungu kwamba imani yake ni thabiti, ni kuu, na moja kwa moja Mungu akaanza ahadi kwake. Akaanza kutoa ahadi, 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 ahadi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sadaka inakuwa ni kitu muhimu sana mbele ya Mungu, ambayo wakati mwingine tukienda nayo tukichimba sana tunakuta ni mambo ya ajabu sana, ambao ukisikia mtu anakukataza usitoe sadaka ni kama anataka kukuloga. Anataka kukuloga kabisa mbele ya Mungu. Ndio maana Mungu ukikuta Yesu kwa ile Mathayo nafikiri 19 anaongea na ule habari historia ya ule kijana ambaye alikuja akamuuliza 19, nafikiri 19 kuanza kama 19 au 19 nadhani, Mathayo 19:19 inasema habari za ule kijana ambaye alimjia Yesu akamwambia, ninaweza kufanya nini kwamba nione ufalme wa mbinguni? Akamwambia, unazijua amri, usiibe, usiue, usizini na vingine. Akasema, hizi zote Bwana mimi nazishika. Sasa nataka tu niambie nifanye nini Mungu? Yesu akamwambia, sasa kwa kuwa unazishika inaonekana kweli wewe uko mwaminifu, uko mtakatifu. Kwa kuwa ulishafanya hatua ya kwanza ya kuwa utakatifu, basi sasa inatakiwa sasa uanze kuzichukua na sadaka, uchukue mali yako yote ulio nayo sasa uanze kuwagawia maskini, kwa sababu yule kijana alikuwa ni tajiri kweli kweli. Sasa alikuwa amekosa matendo, imani yake ilikuwa imekosa matendo. Sasa Bwana akamtaka kwamba pamoja na imani yake ya utiifu kwa sheria za Mungu na utakatifu alishauonyesha, aonyeshe sasa na matendo. Yule kijana akasema, hivi tena njoo vinaanza. Akaponyoka akaenda. Tena hivi siviwezi hivi. Na tena mali yangu niitolee watu maskini. Akaponyoka akajiendea. Bwana Yesu atusaidie sana. Inakuwa sio vizuri. Ukikuta mtu analia kama ni njala na kama uko nayo unampa tu. Ukisoma ile Yakobo sura ya 2 utakuta pale kuko historia mzuri sana ambayo wakati mwingine unaweza kusikia hata huruma. Usome tu Yakobo sura ya 2, usome tu yote pale. Bwana Yesu atusaidie sana.
Na hii ilikuwa kwa Wayahudi. Wamoja waliwaonea wengine kwa sababu walikuwa maskini, wengine matajiri. Matajiri wakajikuta kwamba wao wamekuwa ndio watu muhimu. Hata wanafika kanisani wao ndio wanawekwa kwenye viti vya mbele na maskini kule nyuma. Yakobo akasema hii haiko ndio mapenzi ya Mungu, hii ni ya kwenu nyinyi wanadamu. Bwana atusaidie sana. Basi ya mwisho tumalizie, saa zinaenda mbio.
Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho.
Haya ndio ilikuwa ya mwisho. Kuko maswali kwa watu? Hakuna maswali? Uko na swali? Sawa baba. Amen.
Nina swali moja, ikiwa litaeleweka litajibiwa, na kama halijaeleweka basi tutaitafakari namna hii. Nilikuwa na swali hapa katika hii nanili ya mwisho, namba ya mwisho, namba 7, kusema kwamba kutoa sadaka ni shuruti. Tumekubaliana hivyo sote. Na swali yangu sasa ilikuja hapa kusema kwamba ni shuruti kwa aliye mtakatifu peke yake au hata mwenye dhambi pia, kwa sababu ikiwa kama mwenye sadaka ya mwenye dhambi ni kama machukizo mbele za Mungu, inaonekana kama anakukatisha wengine tamaa. So ni shuruti kwa aliye mtakatifu tu au ni yote?
Sawa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema hivi katika maisha yetu ya Ukristo, watu waliookoka hapo kabla mpaka leo hii hawatakiwi kuingia kukaa kanisani na mazambi zambi kila siku. Haiko ndiyo kanuni ya kanisa. Kanisa inaitwa kuwa ni mwili wa Kristo. Na sasa mwili wa Kristo hauwezi kuchangamana na vitu vingine. Kwenye mwili wa Kristo hakuna mazambi, hakuna uchafu, hakuna vingine. Sasa wewe ambaye ni kiungo cha mwili wa Kristo, kidole cha Yesu hakiwezi kuwa na dhambi. Mshasikia kidole cha Yesu kiko na dhambi? Mshasikia kichwa ya Yesu kiko na dhambi?
Bongo.
Ama mguu ya Yesu iko na dhambi? Na wewe ndio hicho kiungo cha Yesu ambao unaitwa ni kanisa, ambalo Yesu anasema kwamba linatakiwa kuwa safi na takatifu. Sasa kama nafikiri mtumishi Hosea anauliza kwa sababu anavyoiona kanisa la leo kwamba anaona watu wengine ambao wako kanisani lakini hawako safi, hawako sawa na Mungu. Ndio maana aliuliza hilo swali. Pale ndio kunatokea swali lake. Sasa watu hao, watu wa namna hiyo waache tu kutoa sadaka. Sio kwamba wanaweza kuacha, lakini pia pamoja na kujitahidi kuwa watakatifu mbele ya Mungu, kujitahidi waonekane watakatifu mbele ya Mungu na kuangalia kulingana na Waebrania kwamba wajitenge na kila dhambi zote zile zinazowazinga kwa upesi. Basi wanapojitenga na hizo dhambi, wanatakiwa wasogee mbele ya Mungu, wakae kanisani wakiwa watakatifu. Kama tu uko na dhambi na unajua kwamba mimi ningali na dhambi, jitenge na ile dhambi, achana nayo, endelea kutoa sadaka yako ipokelewe na Mungu. Hujui kesho itakutendea kitu gani ile sadaka. Inaweza kukosa kukutendea kwa leo, lakini ikakutendea kesho, kama ile sadaka ya Daudi ilivyomtendea Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya Daudi alivyokuwa anaitoa, alifikiri labda inaenda inapotea, lakini baadaye ilitenda mema kwa ajili ya Sulemani mwanaye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kufikiri labda unaitoa sadaka kwamba itakusaidia wewe.
Amen.
Inaweza kukosa kusaidia wewe kulingana na mpango wa Mungu, lakini ikakutendea mema kwa ajili ya mwanao yeyote yule ndani ya nyumba yako. Eza akainuliwa katika maisha yake kupitia sadaka yako. Lakini pia kwa sababu ulitenda kwa utakatifu, Mungu pia akakukumbuka kwa ile sadaka yako. Si kwamba utaenda kuikuta kule mbinguni kwamba ulitoaka madola ukaenda kukuta madola kulingana na Mathayo sura ya 6 mstari sijui kama ni wa 6 ule kama wa 10 na ngapi, inayosema kwamba pale itakapokuwa mioyo yetu ndio na sadaka yetu itakapokuwa, hatutaenda kuzikuta sadaka zetu kule. Ile ni habari ya matendo ambayo tutaenda kuikuta mbinguni ikijumuishwa pia na sadaka ambazo ulikuwa unazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji sadaka ni matendo mema, ni nafasi ya matendo mema ambayo tulijifunza siku ile, aina tatu za utoaji sadaka.
Amen.
Tukasema kuna utoaji wa siri, utoaji wa hadharani na utoaji wa kibinafsi ambao ni matendo mema ambayo wa mitume baada ya kuona kwamba hawangeweza kutumika kazi ya Mungu wakalisahau hili, na ndio maana waliunda mtandao wa ministry ambayo ilianza kuwasaidia wajane na mayatima. Ndio maana tunamkuta Dorcas anasimama pale katika ule mtandao wa kuwasaidia wasiojiweza na mayatima, akawa mshonaji wa manguo kwa mitume na kwa watu ambao walikosewa. Na ukumbuke sadaka yake ilimtendea nini baadaye. Watu walianza kumwambia Petro, huyu mama, ona kisa alitufanyizia vitu hivi. Matendo mema ya Dorcas ilianza kujishuhudia kabla yeye kwanza hata hajafa. Siku ile tu ya kufa matendo yake mema ikaanza kushuhudiwa, ikaanza kushuhudiwa, ikaanza kushuhudiwa mpaka Petro akaja akahuzunika kuona jinsi watu wanalia. Hawajui wampate wapi mtu mwingine kama huyu.
Moja kwa moja Petro akasema hapana, hii haiwezekani. Mungu, kama huyu mtu ungemchukua leo, lakini angalau hata umkope hata uzima mwingine, angalau tena aonekane kwa macho ya watu. Alipoenda tu kule, Petro akamwambia watu mnyamaze na mtoke, tuone tu, tuombe kwanza Mungu, tuone kama labda Mungu anaweza kutusikia. Petro tu alipoingia, Mungu aona gisi watu wanalia, huyu mama kweli, manake matendo yake ikaanza kushuhudia mbele za Mungu mpaka Dorcas akaamka tena, maisha ikarudia. Hezekia baada ya kuona Mungu anamwambia utakufa, akaenda kwa Mungu na sadaka zake na matendo yake mema, mambo aliyoyafanya akaishuhudia kwa Mungu. Mungu akasema kweli, Yesu anasema ni kweli. Isaya rudia tena umpatie ingine miaka 15. Kornelio naye ukifuata ile Luka unakuta habari za Kornelio gisi alivyotumwa, alivyoenda kwa wafuasi wake walivyoenda kwa Yesu kumwambia haende kwa sababu mtumwa wake ni mgonjwa karibu ya kufa. Lakini walivyoenda kule walienda na kitu gani kinywani mwao? Yule baba ni mzuri sana, ingawa kwamba ni mataifa, ni Mrumi, lakini ni baba mzuri sana ambaye kwa ajili yake ndio maana tumejengewa makanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu, kumbe huyu bwana kweli hata kama ni mataifa lakini wanamshuhudia matendo yake ya utoaji sadaka kwa ajili ya kujenga makanisa. Mumwambie hivi tangia saa hii ule mtumishi wake anakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnaona matokeo matendo ya sadaka inavyotunenea mema mbele za Mungu. Ndio maana tunatakiwa tujitahidi, tuangalie hali zetu za kuishi. Nini kinaweza kutuzuia kwamba sadaka zetu zisitunenee mema mbele za Mungu wakati ambako tutahitaji Mungu atutendee kitu? Kama ni dhambi ya uchoyo acha, kama ni wizi acha, kama ni uasherati acha, kama ni uzinzi acha, kama ni uchawi acha. Dhambi yoyote ile ambayo unaiona kwamba ndani yangu dhambi imeniweza, achana nayo. Ili unapomtolea Mungu sadaka ikunenee mema siku moja. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ndio ile ambayo tumejibu Bwana. Kanisa ni takatifu tena ni safi. Sasa inapochangamana changamana inakuwa ni ile ya ile kanisa ya sijui ninaweza kusema nini ya wakati huu wa kanisa la sasa ambalo liko kwenye Danieli, ambalo ni mchanga umechangamana na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pamoja na ile tujitahidi, pamoja na sadaka zetu tutakufa siku moja pia zituandalie nafasi kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sawa, swali masaa inaenda kabisa na watu walikuwa na maswali. Uliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nina maswali mawili. Hizi sadaka zetu ambazo tunatoaga ndio zitatufungulia mbingu? Hiyo ni ulizo moja. Ingine ulizo, kwa mfano mimi niko katika kanisa, madhabahu kama jinsi tumesema kwa ile sadaka ambayo ni mahali pote utatoa sadaka, tukasema hapana. Kama mimi niko ndani ya kanisa, hiyo madhabahu naona kweli inachafuka, wachungaji hawaendi vizuri. Mimi nakataa kutoa sadaka zangu kwa sababu naona kama sitaki kuchangia yale mabaya wale wachungaji, najistope. Sasa natamani unieleweshe pale, nikijistope sitoi sadaka kwa sababu madhabahu hayako sahihi. Unanipa shauri gani mtu kama huyo? Unampa shauri gani? Atakuwa amekosea ama iko sawa?
Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwanza uliulizwa kwamba sadaka itatufungulia mlango. Sawa, kuna
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sijakwenda kutoa jibu ya mama, lakini nakwenda tu kumkumbusha mwalimu kulingana na swali hili la saba. Jibu la kwanza ilikuwa A, jibu la pili likawa B, lakini ilikuwa kama vile hujatoa jibu sahihi. Mwalimu hakutoa jibu sahihi hapa, lakini maelezo yalikuwa sahihi na wenye kuelewa wameelewa jibu ni nini. Nafikiria kwa sababu mwalimu hakutoa jibu vizuri hapa, na ndio maana swali hizi zimekwenda kupotea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna swali hiyo ya saba inasema jibu ya kwanza ni kwamba chanzo cha utakatifu, mmoja akasema ni chanzo, mwingine akasema ni
Ni shuruti.
Sasa mwalimu alieleza sana pale, lakini
Sawa, tunaweza kufungua Biblia zetu kwa ile swali ya kwanza ya ndio au hapana. Nafikiri tulisema ni hapana, sio kila mahali. Inaposema kila mahali kwamba kuna na exception, kila na mahali pote inakuwa ni kunakuwa na vitu viwili viko tofauti. Kila na pote, moja nafikiri inakuwa ni proposition na ingine nafikiri zote ni sasa na ingine nafikiri inakuwa ni kama ni adverb nadhani vile. Sasa ninadhani kwamba inaposema usitoe sadaka yako kila mahali popote upaonapo, kila ile kila maanake kuna na sijui exception tunayosema nini mama Ansele?
Mahali fulani.
Kuna mahali fulani ambako unaweza na pengine usiweze. Na tukasema hii sijui tusome kwenye ile kitabu cha Kutoka sura ya 12. Tulisema kwamba si kila mahali unapoweza kupaona na ukatoa sadaka yako hapo. Kwa sababu gani? Kwamba Mungu aliwakataza kulingana na maabudio ya watu ambao walikaa kwenye miji tofauti na Israeli na ambao walikuwa wanafanya, wao walikuwa wana miungu yao wengi wa kigeni ambao walikuwa wakiwatolea sadaka. Na siku ile tukasema kwamba kila Mungu ambaye anaabudiwa hapa chini ya jua na kila ibada za watu zinakuwa na sadaka zao. Hata ukienda kwa wafumu au kwa wachawi wanakuwa na sadaka zao nao pia. Sasa na kuna mtu ambaye anaweza kusimama kwenye hapo hapo madhabahu, ni mchungaji au askofu, lakini maabudu yake mkamwona leo hivi iko mchana hapa kanisani ni askofu wala mchungaji anahubiri, watu wanasema haleluya haleluya, wanacheka, lakini huku nyuma hana chanzo yake ya nguvu zinazomfanya asimame madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hakuwa mchawi, sengine anakuwa ni mwenda kuzimu ambaye anatumikishiwa na nguvu za kuzimu za mapepo, aidha anakuwa na mairizi au na vingine. Sasa na huyo mtu ili kwamba ukishamfahamu, kwa sababu wengine tunatoa sadaka bila kufahamu, niende na hilo swali lako moja kwa moja. Wengine tunatoa sadaka bila kufahamu kwa sababu Mungu hatomfunulia mtu yeyote. Na sengine anaweza kukuacha akakosa kufunulia kwa sababu ya imani yako kwa ndogo, kwamba ukimwona jinsi alivyo hutaishiriki hata lile kanisa. Naye anataka angalau asikie maneno yake ikufikie wewe sengine kwa ile maneno yake ikakuokoa angalau mawili matatu ikakusogeza mbele, naye akawa kilalo siku ile ambayo Yesu anafika akamwambia kwamba sikujui na kazi zako zote. Bwana Yesu atusaidie sana. So maandiko yako wazi nasema kwamba na wengi watasema siku ile kwamba tulitoa unabii kwa jina lako, akamwambia sikujui. Kwa hiyo si kila mtu tu kwa sababu anafanya kazi ya Mungu kwamba siku ile ataripoti vyema mbele ya Mungu. Hao wako na Mungu tu anawaruhusu wafanye hivyo, kwa sababu unajua wema wa Mungu wakati mwingine unatufanya sisi kufikia kupotea sana bila kuelewa. Huko tu natumika tumika na mazambi, nafikiri labda hapa tu niko sawa, kumbe ile siku ya hukumu ukajikuta kitabu chako kimetoka pale, aseme hauko tena kulisti bwana, ulienda wapi? Mbona mimi nikutoa mapepo sana, mama Asilia aseme nilikuwa naenda masteti sana siku ile sikujua. Mbona nilikuwa natia matangazo sana kwa kanisa, sasa vile ndugu yetu Hosea anafanyaka kila siku na kupiga kidari sana, sikujui bwana. Mama Bito sikujui. Sasa na Mungu akakuficha matendo ya ile madhabahu, akakuficha. Anapokuficha utaendelea tu kutoa. Na kama Mungu anakufunulia kwamba pale pako hivi pako hivi, anakupatia angalisho. Ukishajua tu ili somo vizuri, maana yake anakupatia angalisho kwamba hata na sadaka zako ile mahali ufanye angalisho, sio tena unazipeleka hata ukaacha ukajiachia yako. Kwa sababu siku ile tulisema kwenye somo letu, mkifuata kwenye video kwenye YouTube pale kwenye kanisa, kuna sehemu tulisema habari hata za kwamba hata hawa viongozi wanaosimamia madhabahu wakienda kinyume, kama hawako sawa na mapenzi ya Mungu, hata Mungu anaweza kufikia hata kuziondoa zile sadaka mahali pale, akapeleka zile baraka mahali pengine, na viongozi na waumini wakaanza kugombana kanisani kwa sababu ya waumini kuwa na roho ngumu ya kutotoa sadaka. Lakini kama viongozi wakisimama sawa na mapenzi ya Mungu, hata wao watasema, kwa sababu kwa Musa kulingana na ile Kutoka sura ya 25 wakati habari za hema zinaanza kufikia 32 mpaka na 8 kule, basi utaona jinsi watu walitoa sadaka ili kujenga hema. Watu mpaka ilifikia wakati walikatazwa. Musa aliwaambia muache sasa, hii inatosha. Lakini watu walikuwa na nia za kutoa madhabahu ya masamani sana, kwa sababu Musa alikuwa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ulisema tena habari ya Ya ile sadaka kama inaweza kutufungulia mbingu. Sadaka ni miongoni, ni matendo sasa kwa sababu kwenye sura ile ya 15 ya Wakorinto wa kwanza inasema habari za matendo yetu kupimwa mbele za Mungu wakati tutaripoti kule kwa ile miaka 7, wakati hapa chini ya jua ziki kuu zinapita. Sasa ile wakati sisi kanisa linanyakuliwa linaenda kule, tutafanya tu ni miaka 7. Kwa ile miaka 7 itakuwa ni wakati matendo ya kila muumini inapimwa. Kama matendo yako ilikuwa sawa, unapewa tuzo kulingana na ile matendo yako uliyoifanya hapa. Na kutoa sadaka pia ikiwa ni miongoni mwa matendo mema ambayo nilikwambia ukaenda kusoma kitabu cha Yakobo sura ya 2, ambao unaweza kuisoma yote ama mkiruhusu tunaweza kuisoma humu. Ile matendo wakati inalipwa pamoja na imani uliyokuwa nayo na utakatifu na matendo uliyofanya kwa ajili ya watu, yote inahesabika, ambayo Yesu anasema kwenye Mathayo kwamba nilikuwa na njaa hukunipa chakula, nilikuwa uchi hukunivika, mlivyowatendea wale waliokuwa kule ulimwenguni mlinitendea mimi. Ile matendo itahesabiliwa katika kazi zako zote ambazo ulizifanya, nazo zikakupatia kibali cha kuonyesha ni kiwango gani cha tuzo ambazo ungeweza kuzipata mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini si kutoa tu sadaka kwamba ndio itakufungulia mlango wa kwenda mbinguni wakati haujawa na utakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu yuko kimya koni. Haleluya.
Amen.
Wanasikiliza majibu.
Hiyo majibu baba, unisaidie tu na kunielewesha kama huyo mtu mwenye alistopia kutoa sadaka juu ya madhabahu iko mbaya, Mungu atamuonaje?
Kama Mungu alishakuonyesha
Mtazamo wa Mungu kwa huyo mtu.
madhabahu iko mbaya, na ulishajua kwamba nikienda kutoa sadaka yangu pale nitaungamanishwa, nafsi yangu itaungamanishwa na ile madhabahu. Unajua haiko vibaya. Ndio maana Mungu anatuhimiza tujifunze, tujue kwake sana, tuwe na maarifa kutoka kwake sana. Kwa sababu mtu ambaye amejifunza sana kutoka kwa Mungu anakuwa ni mwangalifu, hafanyaki vitu haraka haraka, haendaki mbio mbio. Hata akifika sehemu anakaa kwanza, anakaa anapiga magoti, hata miaka 2 anaweza kufika mko na mwana. Mbona unakuwa mtumishi mwenzako yuko naikala, yuko anajificha, angali namuuliza Mungu pale niende namna gani? Unasikia? Angali namuuliza Mungu pale niende namna gani? Akiingia tu haraka haraka, si ajabu naye atabebwa na mkumbo uliokuwa pale. Ndio ile nisema kwamba unakuta watu alikuwa yako mzuri kwa ile kanisa, baadaye anaambukizwa na roho ile madhabahu, naye anaanza kufanya matendo mabaya ambayo imesimama kwa ile madhabahu. Kwa hiyo kama ni vile uache tu, kisha umuulize Mungu nifanye nini? Mungu atakuelekeza. Mimi sina jibu, muulize sasa Mungu nifanye nini? Mungu na atakwambia namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kuona kwetu na kuona kwa Mungu na mawazo yetu na ya Mungu viko tofauti. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, huko siri ambayo nataka niwaambie. Kuna makanisa mengine ambayo utakuta ukiangalia tu matendo ya hata ya waumini, unakuta kila muumini huyu anakuwa na mwanamke pembeni, anakuwa na mwanamke pembeni na mwanamke pembeni. Ukichunguza unaenda kule kukuta kule madhabahu na wachungaji nao ndio sisi wanafanyaga. Ameonaka vile wala amesikiaka vile. Sasa ile kanisa vile ukiingia na wewe ukianza kutoa sadaka pale unaonyesha jua ile. Na wewe kesho kesho kutwa hata ulikuwa unampenda bwana wako namna gani? Utapata fiancé. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uitike usiitike, roho yako itaungamanishwa na ile madhabahu mpaka mwisho, na utaanza kulota mtu wa mzuri anafika. Hey, biko. Kwa sababu ni pepo. Zambi ni roho wa shetani ambaye anasimama pale na ni pepo. Na ule pepo anaweza kufika hata kwa ndoto na kukufikia kwa mtu aliye hai ambaye ametumiwa na shetani, aliingiwa ana ile roho akatumiwa na shetani. Si ni mawakili wa shetani? Anaweza kufikia kwa ndoto na kwa njia yote ile inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni vitu vigumu sana ambayo inatakiwa mpaka polepole watu wanaeleweshana ndio wanajua vizuri. Amen. Sawa. Kuko ingine swali tumalize, kwa sababu masaa inaenda, tusilale hapo. Maswali ilikuwa mingi eh? Basi. Baandike maswali aseme kama wakati zitakusanyiwa. Sawa basi. Basi tushukuru Mungu na washukuru ninyi wote ambao Jitahidi kwa njia moja au nyingine kwa majibu na maswali pia. Na wale wote ambao watakuwa tuna, usisikie aibu kuuliza ndugu zetu. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Ndio maana Petro naye alipandishwa cheo na Yesu. Alikuwa muulizaji wa maswali sana, na Mungu anampenda mtu mwenye kuuliza maswali sana. Anampendaka sana zaidi ya watu wengine. Mtu mwenye kuuliza maswali anakuwaka iko maana yake iko makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio watu ambao wanapandishwa viwango sana na Mungu.
Amen.
Hata ndoto tu Mungu anakuonyesha kitu, ikala kwanza umuulize. Ukimuuliza mara mbili hata anakaa mwaka kujibu, lakini hata kuua kwa sababu alikuambia mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaona tena maunabii siku hizi zinakuwa zinatoka toka tu lolela mpaka zingine zinatuchanganya, watu wa mataifa wanaanza kutucheka. Watu hawana muda wa kumuuliza Mungu kwa nini. Akiona Mungu anakawia anasema gisi anakawia, maana yake alisema tu tuseme hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe alikuambia, lakini sio wakati wake huu. Itachukua hata miaka 10. Amen. Basi tusimame tuombe Mungu.
Amen.
Pole sana, tumechukua muda kabisa. Bwana atubariki kabisa.